Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia, mtoa tafsiri ya ndoto na mnajimu wa mambo ya nyota. Siku ya leo nataka nikupe elimu ya mambo ya nyota, kwa sababu naamini kwenye nyota ndiyo kuna kila jambo la mwanadamu anayetaka kufanikiwa kwa wepesi. Kama wewe unasumbuliwa na mambo ya mahusiano, yani kila ukioa mwanamke hakai, kila ukiingia kwenye mahusiano kila siku ni vurugu, ni ugomvi, unakuwa haufurahii mambo ya nyumba, mambo ya mapenzi, mahusiano kwako imekuwa ni changamoto, wala usizani kwamba umerogwa, usizani kwamba ni jambo gani labda limekutokea, usizani labda kama una mikosi. Hiyo inakuwa ni mambo yanayohusiana na mambo ya nyota, na ndio maana mimi Dr. Mandoto nataka unisikilize ili upate elimu na uweze kuondokana na matatizo kama hayo, kwa sababu kwenye mambo ya nyota ndiyo kumebebwa kila aina ya mtu unayetaka kuhusiana naye kimafanikio. Kama wewe ni mtu unataka kufanikiwa kwenye mambo ya kibiashara, ni lazima uweze kufuatia nyota yako, na ni lazima pia ujue ni mtu gani sahihi anayeendana na nyota yako ambaye anapaswa kuwa partner kwenye biashara yako. Lakini pia kama wewe ni mwanamke unataka kuolewa ama unataka kutafuta mpenzi, ni lazima ukae na kujua ni mwanamume anaoenda na nyota gani anaweza kuendana na wewe, au kama una mwanaume ambaye ameshakuwa na mahusiano naye na nyota yake ukaitambua hapa, basi unaweza kujua namna ya kuweza kuishi naye, kwa sababu mbali ya kukwambia aina ya nyota yake, pia tutakueleza tabia zake na pia tutakueleza namna unavyoweza kuhusiana naye ili kuendana naye katika mambo ya kinyota. Siku ya leo nataka nikupe elimu sasa juu ya hii nyota inayoitwa Kaa. Mtu yoyote mwenye nyota ya Kaa, tutakueleza tabia yake, tutakueleza namna ya kuweza kuishi naye, tutakueleza namna gani unavyoweza kuhusiana naye mtu mwenye nyota ya Kaa. Mtu mwenye nyota ya Kaa, alama ama kinachoweza kukutambulisha kwamba nyota yake ni Kaa ni mtu mwenye jina linaloanziwa na herufi D. Mtu yoyote awe mwanamke awe mwanaume, kama jina lake linaanziwa na herufi D, basi mtu huyu nyota yake ni Kaa. Na namna ya kuweza kuhusiana na mtu huyu kitabia, tabia yake ni mtu anayependa usawa, ni mtu anayependa haki. Tunaposema usawa, tunamaanisha ni mtu anayependa haki, ni mtu anayependa mambo ya biashara, ni mtu anayependa kuamrisha. Mtu huyu anapenda mambo ya kuamrisha na mwenye kupenda usafi. Mtu mwenye nyota ya Kaa ni mtu pia anaopenda mambo ya usafi, lakini pia ni mtu kiasili ya nyota yake anaonekana ni mtu jeuri na mwenye msimamo. Mtu mwenye nyota ya Kaa mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye msimamo, ni mtu ambaye anapenda mambo ya biashara, ni mtu ambaye anapenda usawa. Ninaposema usawa namaanisha ni mtu anaopenda haki, yaani huwa hapendi kuwapendelea watu wengine wala hapendi kuwaweka wengine ni zaidi zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo kama unahusiana na mtu wa hivi, kama ni mke wako tuchukulie, ukae na kujua ana uwezekano mkubwa kukuonesha kwamba wewe na rafiki zako ni sawa, ana uwezekano mkubwa kukuonesha wewe na ndugu zako ni sawa, ana uwezekano mkubwa kukuonesha wewe na ndugu zake ni sawa. Kwa hiyo mara nyingi mtu ukihusiana na mwanamke mwenye nyota hii ya Kaa, ukae na kujua si mtu ambaye anaweza kukupa umuhimu sana. Hii ni kulingana na tabia yake. Lakini huyu ni mwanamke ambaye mchakalikaji, ni mwana wale wanawake wanaojituma, ni wale wanawake wanaopenda mambo ya kibiashara. Kama haujakuwa makini namna ya kuhusiana naye, unaweza ukaona kama ni mwanamke mbinafsi, kwa sababu mara nyingi kwenye mambo yanayohusiana na kipato, fedha, mambo ya kuweza kufanya biashara, hii ndio chaguo lake namba moja. Na ndio maana kama wewe mwanamume una mwanamke mwenye nyota ya Kaa, ni vizuri kumuunga mkono na kumsapoti katika mambo yake ya kibiashara. Na mara nyingi kama ni wanawake wenye nyota hii za Kaa, mara nyingi huwa wanapenda kujimilikisha, wanapenda mamlaka, wanapenda familia kuihudumia na kujijali na kujali wa familia yake. Kwa hiyo lakini ili uweze kupata mema na kuweza kunufaika juu ya mtu huyu, mara nyingi uwe unamsapoti, kwa sababu pia yeye ni mtu mwenye msimamo. Kama wewe mwanaume ukitaka kumwekea vikwazo vikwazo, kumtawalatawala huyu mwanamke mwenye nyota ya Kaa, hamtaweza kuelewana. Lakini kadhalika pia kama unahusiana kibiashara na mtu mwenye nyota ya Kaa, basi mara nyingi sana uwe ni mtu wa haki. Maana mtu mwenye nyota ya Kaa kama unampatia bidhaa kwa bei fulani mliyokubaliana, pindi atakapokuja gundua labda kuna sehemu anaweza kuzipata bidhaa hizo hizo kwa bei nafuu, mnaweza mkavurugana na yeye akaona kama ilikuwa ni dhuluma, kama ulikuwa unamdhulumu ama ulikuwa humtendei haki. Kwa hiyo mara nyingi watu wenye nyota ya Kaa kimtazamo wa kiusawa na kibiashara, mara nyingi wanapenda wao kupendelewa, na mara nyingi wanapenda wao kuwekwa mbele, mara nyingi wanapenda wao kusaminiwa. Kwa hiyo unapokuwa na mtu mwenye nyota ya Kaa, unaweza kumsamini na kumuonesha kwamba ni mtu ambaye unamsamini kwa kuweza kumweka karibu kwa njia hizo ninazoelekeza. Lakini pia hawa ni watu wanaopenda Kuamrisha. Mara nyingi watu wenye nyota ya kaa ni watu wanayependa amri, wanayependa kuwaamrisha watu wengine. Kwa hiyo ukae na kujua pia, hata kama wewe ni mwanamume, mara nyingi mwanamke akiwa na nyota ya kaa, kama ni mpenzi wako ama ni mke wako, utaona anaanza kukuingilia kama vile kukupangia hata baadhi ya vitu vya kufanya, hata baadhi ya watu wa kuhusiana nao, hata akakuchagulia na kazi na sehemu za kwenda, na hata kukupangia muda wa kuweza kurudi nyumbani. Kwa hiyo ukiona hali ya namna hiyo, ukae na kujua huyo ni mwanamke pia anayetawaliwa na ambaye anatumia nyota ya kaa. Na pia vile vile ni mtu mpenda usafi. Mtu mwenye nyota ya kaa mara nyingi ni mtu anayependa usafi. Kwa hiyo ukae na kujua nyumbani kwake anapenda mambo ya usafi, yeye mwenyewe anapenda mambo ya usafi, na anapenda mambo ya usafi kwa watu wote, hata kwa marafiki zake. Kwa hiyo ukiwa ni mtu unaopendelea mambo ya uchafu uchafu au unaopanda vitu unaopenda kufanya mambo ya kiuchafu, mtu mwenye nyota ya kaa hamtaweza kuelewana. Lakini pia ni mtu jeuri. Mtu mwenye nyota ya kaa ni mtu mjeuri, na ndio ule msimamo wake. Msimamo wa mtu mwenye nyota ya kaa unasomwa kama jeuri. Kwa hiyo ukihusiana na mtu wa hivi, mara nyingi unaweza ukaona kama ni mtu mwenye kukudharau, au ukaona ni mtu asiyokuheshimu, au ni mtu asiyokujali, lakini ni kutokana na ile jeuri yake ya kinyota. Kwa hiyo ukitaka kuelewana naye, uwe mara nyingi unaweza kukubaliana naye kwa haraka. Pindi anapokueleza jambo lake, basi wewe unaliunga mkono mara moja, na mtu mwenye nyota ya kaa mtapata kuelewana. Kwa hiyo kama nilivyosema, mtu mwenye nyota ya kaa herufi yake ni D. Kwa hiyo kama una mtu au rafiki yako ama mpenzi wako ana herufi ya D, ukae na kujua tabia zake ni hizo na namna ya kuhusiana naye ni hivyo nilivyokuelekeza. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia, mtafsiri wa ndoto na mnajimu wa mambo ya nyota. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya YouTube, kunifuatilia kwa jina la Dr. Imani Mandoto, lakini pia unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu kwa kuweza kutaka kujua nyota yako, siku yako ya bahati, namna ya kuweza kuhusiana na mtu kinyota, ufanye jambo gani kinyota upate mafanikio, uvae nguo gani ya rangi gani ili nyota yako iendane kimafanikio, na pia kuweza kupata pete inayoendana na nyota yako kwa ajili ya kuweza kufanikiwa zaidi kibiashara, kisanaa, kimziki, kimichezo, kimapenzi, vyote unaweza kufanikiwa. Lakini nitafute kwa namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Narudia namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28 au namba nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nakuwa nimehitimisha siku ya leo kipindi hiki. Asante kwa kunisikiliza.